Intimacy starts outside the bedroom.
Mhm.
Yes.
Kuna mtu atajiuliza outside kivipi?
Inaanza nje ya bedroom kwa sababu gani? Lazima nijue your body language.
Ehe.
Wewe ni mume wangu, si ndio?
Mhm. Mhm.
Ukiamka leo asubuhi niambie, "Babe, today I want to be with you."
Mhm. Mhm.
Unapojua hapo tayari ushanipa code.
Mhm.
Kuna kitu unamaanisha, eh?
Mhm.
Ama nikwambie, "Babe, leo kuja mapema.
Mhm.
Rudi nyumbani mapema."
Mapema.
Hiyo inamaanisha kuna kitu nataka kutoka kwako.
Mhm. Mhm. Yes. Yes. Yes.
Kwa hivyo, unapata kwa couples wengi wako na code language na inaanza nje ya bedroom, si kwa bedroom.
Aha. Pengine mjamaa pengine hajui hizi kodi ni nini za kuhint. Hajui kwamba mke wake anamuhintia, anamtaka. Sasa hiyo wakati huo kama huo.
Sasa wengi huwa wanaangalia, unapata ukitoka kazini kama we ni mume wangu, umekuja nyumbani, unapata nimekupikia your favorite meal, ambapo si kawaida.
Mhm. Mm.
Hapo tayari unafaa uanze kuhisi, leo kuna jambo.
Eh, ehe.
Eh? Tayari unaanza kujitayarisha kwa akili yako kwamba leo mke wangu kuna vile anataka kitu kutoka kwangu.
Kuna vile ehe.
Eh?
Mhm. Na pengine wewe ushajua ni nini.
Nishajua ni nini, lakini sasa si wewe unastahili kutik kwa akili yako.
Na kama sitiki utafanya mbinu gani gani?
Eh.
Kwa mfano unaniambia hizo zote sielewi.
Nitakuandalia chakula chako kile unapenda, hata kama sikuchemshii maji hiyo siku nitakuchemshia maji moto, uoge maji moto.
Mhm, mhm, mhm.
Yaani utapata mambo yako sawa.
Mhm.
Pale bedroom ukiingia kubadilisha nguo, nimetandika, nimechange bed sheets, nimeweka duvet ya kupendeza.
Mhm, mhm. Mhm.
Yaani leo hata hiyo siku watoto wanalalishwa mapema.
Mhm.
Eh? Unaona mambo kama hayo.
Ndio mchezo uanze.
Si ndio?
Ehe.
Nawe pia mwanamume kuna vile unaweza niongelesha. Niko kazini unanipigia simu mchana, unaambia, "Babe, leo nataka nikuletee ice cream.
Mhm.
Nikuletee ice cream gani?" No, unajua hapo tayari naona, ai, leo kwani leo mtu wangu anataka nini?
Mhm. Mhm. Anataka nini?
Ni nini kimemchangamsha hivi mpaka amefikiria kuniletea ice cream na si Valentine wala si anniversary?
Ehe. Eh, eh. Mhm.
So haya mambo yote huanza nje ya bedroom. Inapaswa umtayarishe mwenzako.
Mhm.
Yaani kwa akili yake akae akijua leo mwenzangu anataka awe na mimi, nimpe nafasi ya kuwa na mimi. Hata kama haitamalizia ngono, lakini mtakuwa na ile nafasi ya kuwa nyinyi wawili, hata kama ni kusemezana ama tu ni ile kukumbatiana, kupeana ile upendo, kuonyeshana upendo.
Wawili pamoja. Mhm. Mhm.
Naam.
Tuseme huyu jamaa unamwambia hivi, unamwambia vile, hajasoma kodi zako. Ama mzee anamwambia mke hivi hivi, hasomi kodi za mkewe. Ni nini hicho kitakuwa kikifanyika? Tuseme leo umempatia, hakusoma. Jana ulimpatia, hakusoma. Unafikiria kwamba kitu kama hicho kinaweza fanyika tu pap, vile unavyosema, kianze nje. Kianze wakati gani haswa? Ni nje wapi? Masaa gani? Kuna wakati wake muhimu?
Hayo mawasiliano ama communication inafaa ianze asubuhi na mapema.
Asubuhi mnapoamka.
Mnapoamka tu tayari unaambia mzee, "Leo naomba uje mapema babe.
Kwamba leo jioni. Aha.
Kuna vile nataka kukuandalia."
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Asipoelewa, mwanamke uko na haki ya kumwambia mwenzako kwamba leo mimi nakuhitaji.
Mhm.
Usiogope kama mwanamke.
Mhm. Mhm.
Yule ni mume wako. Fungua roho yako, mwambie kwamba babe, leo mimi nataka.
Mhm. Mhm.
Yale mambo ya zamani ya wanawake kujizuia ati oh, hastahili kusema nitaonekana vipi, yalipitwa na wakati.
Utaonekanaje? Atakuchukuaje? Ehe.
Mwanamume pia hufurahia anapotamanika. Unanielewa sasa?
Kwamba ana feel kumbe huyu mama ananiona niko worth.
Kumbe pia huyu mama ndio amenithamini katika maisha yake, yani mpaka imefika mahali ananitamani kuniambia kwamba mume wangu leo mimi nakutaka.
Eh? Mhm.
Fungua roho yako, ni mume wako. Sasa usipomwambia ataambiwa na nani?
Mhm. Mhm.
Unataka mtu mwingine aje kumwambia kwamba namtaka?
Mhm. Na inaanza nje, imeingia kwa nyumba. Sasa tumeingia room ya kitandani. Tufanye nini?
Pale chumbani kwanza, kabla hamjaingia chumbani, pale nyumbani mazingira yawe sawa.
Mhm.
Naam, unanielewa?
Mhm. Mhm.
Kama mko na watoto, hiyo siku mama anahakikisha watoto wamekula mapema, wameandaliwa mapema na hata wameenda kulala mapema.
Mhm. Mhm.
Unaona, ili mpate masaa ya maana ya kuwa pamoja, kwa sababu inaweza kuwa ni katikati ya wiki na kila mtu anaamka kwenda kazi, hata kama si kazi, kila mtu ana shughuli zake.
Mhm. Ya kufurahia. Mhm. Mhm.
Ama kama mnaona labda mnaishi na extended family, unaweza chukua nafasi mkaenda nje kwa hoteli ama hata mji mwingine kama mna uwezo, kwani kuna ubaya gani?
Kwa hoteli ama tauni nyingine. Mm. Hakuna ubaya.
Kwanza hapo ndo mi huona watu wanapoenda nje ya nyumba wanaweza kuconnect kwa urahisi na wanakuwa na ule uwazi na comfort, kwa sababu there'll be no interruptions.
Mhm. Mhm.
Si ati mwataka kwanza mtoto amelia kule, oh, mwataka kwanza sijui mama mkwe ameitisha yataka dawa, oh, sijui watchman mbwa amebwe.
Mhm. Anahitaji. Eh. Ehe.
Ikiwezekana, mnaweza toka nje ya mji ama mwende hotelini, mahali ambapo hamtasumbuliwa na mtu yeyote, mweze kuwa na ile nafasi ya kubond.
Mhm. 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 Mhm.
Unaona?
Mhm.
Na intimacy does not necessarily mean ati ni kule kukutana kimwili sasa. Hata yale mazungumzo, kuna mazungumzo fulani yani yale ya kutiana moyo, ya kubembelezana, that is already intimacy.
Eh, eh. Kugusana, Intimacy hata kabla mjafanya maneno.
Unaona? Kabisa. Sasa ukishamalizana na yale mazingira, mmeingia bedroom. Nyinyi si wageni. Nyinyi mnajuana kimwili, si ndio?
Mhm.
Kuweni wazi. Vaa nguo nyepesi.
Mhm.
Wewe mwanamke, wacha kuvaa stocking kwa kichwa.
Mhm. Na trousers.
Achilia nywele.
Mhm.
Wacha mume wako afurahie nywele zako.
Mhm.
Vaa nguo nyepesi ambayo ni rahisi yeye kutoa.
Mhm.
Si kuvaa jumpsuits ama kuvaa trouser na t-shirt.
Mhm.
Hapana, vaa nguo nyepesi, ni kama ni dera, liwe dera.
Mhm. Mhm.
Hilo dera moja.
Mama atasema pengine kuna baridi.
Hakuna cha baridi, mtapeana joto.
Ehe.
Hiyo ndo kazi sasa.
Eh.
Vaa nguo nyepesi ambayo ni rahisi kutoka. Wewe mwanamume pia nawe kuwa na nguo nyepesi ya mwenzako kutoa, hata kama ni ile boxer peke yake, sawa, inarahisisha mambo.
Mhm. Mhm. Kutoa. Mhm. Mhm. Mhm.
Haya, mumeingia, mko sawa, nguo nimevaa nguo nyepesi pale kitandani, mwanza vipi?
Mhm.
Mnaanza kuangaliana.
Na pengine mmekaa miaka 5, 6, 10 kwa marriage yenu na bado mnaangaliana. Tupe uhondo, pea kina mama uhondo.
Mama, mshike mume wako.
Mhm.
Lazima ujue mume wangu akishikwa mahali fulani kuna vile analegea.
Analegea.
Lazima ujue zile sehemu, ni mgongo, ni kipara, ni goti, ni wapi, ni paja, ni tumbo, ni kifua chake.
Mhm. Mm, mm. Mhm. Mm.
Jua zile sehemu za mume wako ambazo ukimshika analegea, anakuhitaji sasa.
Mhm. Analegea na anahitaji ku mm, mm.
We mwanamume pia pale jua sehemu za mke wako. Kuna wale wakishikwa sikio wamelegea.
Mhm. Yeah.
Kuna mwenye akishikwa kifua amelegea. Kuna mwingine yataka ashikwe kule chini. Haya, bidii yako.
Mhm. Mhm. Sasa unataka kusema kwamba kila mtu ako na mahali pake pa kushikwa akalegea.
Ndiyo, na inapaswa ujue kama ni mwenzako ambaye mnafanya mapenzi, inapaswa ujue huyu mwenzangu mahali fulani mambo yanakuwa sawa.
Huwezi ukashikwa. Mm. Mhm. Nikimguza hapa. Mhm. Mhm.
Na kila mtu anatayarisha mwenzake.
Mhm.
Wewe mwanamke tayarisha mume wako kwa kumgusa ule mwili, jua sehemu zake.
Mhm. Mhm.
Wewe mwanamume nawe shika mke wako ujue, yani mtayarishe, muandae katika ile shughuli.
Mhm.
Unaona, kwa sababu kuna vile mwili nao una respond.
Mhm.
Nikiwa tayari kukutana nawe utajua.
Mhm.
Hasa kwa mwanamke, ukitaka kujua mwanamke yuko tayari, kule sehemu zake za siri kule chini huwa kuna kuwa maji maji.
Mhm. Mhm. Si mbali mtazamaji, hizo sehemu za siri haziko mbali, ziko na wewe huyo mwanamke, ziko kwamba zinakuwa nyevunyevu.
Ziko na huyu huyu mwanamke. Zinakuwa na unyevunyevu fulani, kuna maji yanatoka, she becomes wet kwa kizungu.
Mhm. Yes. Ehe. Mhm.
Sasa hapo inakuonyesha kwamba huyu mwanamke yuko tayari, na hata unapomwingia hata kuwa na maumivu yoyote.
Mhm.
Usiharakishe yale mambo ya kuja kufanya pa pa pa, hapo ndo watu uko sana, kwa sababu mwanamke huwa hayuko tayari na anapata maumivu.
Kama mnyama. Mhm.
Kusema ukweli, hata yule mwanamume anapaswa kuguswa.
Mhm. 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 Mhm.
Akishaguswa ule uume wake unaamka, kumaanisha pia yeye yuko tayari.
Mhm.
Unaona? Kwa hivyo kuna kule kuandaliana.
Kwa hivyo si kwamba nakuandaa wewe peke yako, lazima na mimi uniandae.
Kuna kule kushikana, kuandaliana. Ndivyo, both parties have a role.
Kuandaana, eh? Kuandaana ni tuseme hivyo kwa Kiswahili pengine kutayarishana.
Kabisa. Ndiyo. Kabisa.
Ehe.
Unapaswa unitayarishe nami nikutayarishe.
Na baada ya kutayarishana tumeingia kitandani, tumeingia hiyo step nyingine, tufanye nini?
Naam. Sasa hapo inategemea. Kwa sababu kila mtu ako na staili yake.
Mhm.
Ni sawa.
Mhm.
Kuna wale wamezoea labda mmoja chini mwingine juu.
Ehe.
Eh? Mwanamume juu, mwanamke chini. Hiyo ni ile the traditional one, the normal one.
Yeah. Ile tradition ni gani?
Yaani ile the normal one. Eh, wanaita missionary ama sijui inaitwaje?
Missionary. Ile ya kawaida tu ni kwamba wewe uko chini, mwingine ako juu.
Ile ya kawaida. Mwanamume juu.
Ehe.
Kuna hiyo.
Hizo zingine?
Kuna zingine kama vile mwanamke anaweza inama, mwanamume amwingie kwa nyuma, lakini si nyuma as in njia ya nyuma, lakini njia inayostahili.
Mhm. Mhm. Ile nyuma ni mhm.
Sawa.
Mhm.
Kuna mwingine anaweza kukukunja, uko pale kitandani, uko chini yake wewe mwanamke, lakini amekukunja, ameinua miguu juu. Unaona, hiyo ni staili nyingine. Staili ni tofauti. Sasa inategemea na vile mnavyoelewana na mwenzako.
Mm.
Kuna wengine hawataki style
Mm. Mhm. Kuna wengine hawataki kufanyia kitandani, wanaamua tutaenda kwa kiti, tutafanyia chini, shauri yenu.
na kuna wengine hawataki kufanyia kitandani. Haya maneno yanafanyika mahali popote, ni chini, ni juu ya kiti, ni kwa bafu.
Mm. Mhm.
Nyinyi wenyewe mnajua mnapenda kuyafanya wapi, lakini bora yafanyike.
Mhm. Mhm.
Ndio, lakini msiwe na ile pupa ya kuingiana.
Kutaka kumaliza.
Hapana.
Eh.
Feel your partner, let your partner feel you. Eh?
Partner pengine mzee amekuja na mbio zake, anataka kukata akienda zake.
Ah, ah, hapana, hakuna cha haraka, hakuna cha haraka. Haya mambo yanapaswa kila mtu aandae mwenzake na yachukue muda unaostahili.
Eh. Mhm.
Mambo ya kufanya mambo dakika 5 mmemaliza, hapana.
Mhm.
Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya mambo kama haya, na watu wengi hawajui.
Mhm.
Unapata wengine waliingia katika ndoa wakiwa hawajawahi fanya haya mambo kwengine.
Mhm.
We call them virgins.
Mhm.
Eh?
Eh, aha.
Unapata msichana aliolewa akiwa bikra, hajui na hakufundishwa, hana experience kabisa.
Hajui, hajafundishwa chochote na hajui hiyo kutayarisha ni kusema nini. Kazi yake ni ile umesema traditional chini, alafu mnamaliza.
Basi yeye anangoja apokee, basi hajui utamu, hajui chochote.
Mm. Mm, mm. Mhm.
Na kuna mwanamume pia pengine aliingia katika ndoa hajawahi kutana na wanawake wengine
Alikuwa ni mtu wa kunyenyekea tu saa zote, hajui chochote.
kabisa. Eh. Sasa unapata kunakuwa na changamoto.
Mm.
Changamoto inakuja hapa, huyu ambaye ako na experience akikutana na mwenzake mwenye hana, kuna kule kuwa na what do we call it?
Mhm.
Boredom in the bedroom.
Mhm. Yaani unanibore, unanichokesha yani.
Unanichokesha sasa, wewe dakika 5 umemaliza, na mimi nilizoea mtu akunipeleka nusu saa, lisaa moja, inakuwa vipi pale?
Ehe, ehe. Mhm. Kwa hivyo tufanyeje? Kwa sababu hatuelewani. Mwanamke pengine anataka half an hour, mzee anataka 10 minutes aende kazi.
Eh, 10 minutes amemaliza, aende kazi ama asome gazeti.
Kwa hivyo unafanya ajidedicate kwako hiyo saa, hiyo time, asiwe na haraka.
Asiwe na haraka.
Mhm.
Na pengine ukipata mwenzako mwenye haelewi, inaruhusiwa pia kumfundisha.
Mhm. Kumfundisha, pengine atakuuliza umejifundishia wapi hizo vitu.
Ndio.
Pengine wewe ni mwanamke unamwambia mzee, nifanye hivi nifanye hivi, atakuuliza hey, ulijulia wapi? Kumbe umeambiwa ama umesoma tu. Eh? Mtu kama huyo utamtreat aje? Ni mzee.
Mtu kama huyo, kama imekuwa ngumu sana, kuna wale watu ambao wanaweza waongelesha as a couple.
Mm. Marriage counselors pengine. Mm.
Yes, we have marriage counselors who can guide you, even our church leaders.
Mm. Mhm.
They can talk to you because kuna viongozi wa kanisa ambao wengi wako kwa ndoa, wanaelewa haya mambo, and even the marriage counselors, they can talk to you and guide you.
Mhm. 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 Yeah. Mhm. Mhm.
Or if you have a friend, a family friend that you can trust with such issues, munaweza wa approach, wawaeleze, lakini mutafute wale ambao wako kwenye ndoa, si watu ambao wako nje wenye hawaelewi maisha ya ndoa.
Mhm. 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 Mhm.
Tafuteni wale watu ambao wako kwenye ndoa.
Ambao wako kwa ndoa na pengine unapomfundisha mzee umwambie ukifika hapa lazima ufike hivi, kwa sababu inajulikana kwamba wengine wakiingia dakika 5 ndio mwanamke anaanza.
No.
Yaani we mwanaume huo unajua huyu mama huwa anaenda muda gani, ndio tufike sote huko mbinguni. Mm.
Sasa in sex it's a process.
Mm. Yeah.
There is the beginning and there is the middle part and the finishing.
Mhm.
Beginning sasa hapo ndo pale nimewaeleza kwamba kuna mambo na kutayarishana, kuandaa.
Mhm.
Mwanamke kitambo afike mahali kunaitwa orgasm, huwa imechukua muda.
Mm. Organism. Mhm. Haendi haraka kama
Haiendi haraka kama mwanamume. Mwanamume yeye anaweza maliza within 10 minutes, lakini ni jukumu lake kumtayarisha mwanamke.
na aende zake. Mhm.
Hakikisha mwanamke wako amefika orgasm.
Akishafika orgasm, sasa hapo ndo unaweza kumwingia na muende taratibu, si kwa haraka, na mumalize pamoja.
Mm. Mhm.
Huwa ni graph inapanda alafu inashuka.
Mhm. Mhm.
Sasa kule kwa kilele kule juu inapaswa muwe nyote wawili, yeye ako juu na wewe pia uko juu, uko tayari.
Wengine wana mm. Wengine wanasema unampeleka mbinguni, anajisikia ako mbinguni wakati mnafanya hivyo.
Mm. Mm-hmm.
Na ukikatishiwa, jamaa ameenda 5 minutes, wewe unataka 20 minutes, huwa unafeel aje kama mwanamke?
Mm. Mwanamke huwa anasikia vibaya.
Mm.
Kulingana na experience yangu mimi mwenyewe, unapoharakishwa wewe kama mwanamke unahisi ni kwamba hujaridhika na ungetaka iendelee.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa unapata wanawake wengi siku hizi anapofanywa hivyo anatafuta mwenye atampeleka yale masaa anataka, na hii kabisa, na hiyo ndio inachangia sana ndoa nyingi kuvunjika, maana watu wanaanza kudanganyana, people start cheating outside marriage.
Mpaka afike zile dakika zake. Watu pia husema kwamba unapokosa kunifikisha leo, kesho, kesho kutwa, unafika mapema na unaondoka, huwa unadharau huyo mtu. Is it true? Kulingana na wewe kama mama, unasikia umpendi, amekukosea sana.
Kulingana na mimi kama mama, ndio kutakuja dharau, kwa sababu huyu mtu hakuridhishi katika mambo na emotions.
Mm. Mm.
Emotionally he doesn't satisfy you, because when it comes to sex it involves everything, physical and emotionally. Now if kama huyu mwanamume haezi kukufikisha pale unapotaka wewe kufika, kunakuwa na hiyo vacuum, na lazima hiyo vacuum utatafuta jinsi ya kuijaza.
Lakini huyu mwanaume mlioana 5 10 years, alikuwa kana kuridhisha, imekuja imeanza ku slow down, naye bado uko na ile 100% na kufundisha huna time, yeye hana time, itabidi umwache pia ama itabidi utafute mwingine wa kujazilia?
Hapana,
Mm. Utafanya nini?
haistahili kumwacha.
Mm.
Unajua kama huyu ni mwenzako wa ndoa, kusema ukweli, mambo huenda yakibadilika.
Mm. Mm. Mm.
Naam, pia kuna mambo na maradhi.
Mm.
Kuna maradhi fulani mwenzako akishikwa nayo kidogo upande wa ngono atakuwa slow.
Mm. Ako slow kidogo. Ah.
Naongea kuhusu maradhi gani? Maradhi kama ya presha na sukari.
Naam,
Sana sana yanaathiri wanaume upande wa ngono, upande wa ngono.
kiasi kikubwa eh. Uh-huh. Na mwanamke akiwa na sukari na nini aadhiriki?
So mwanamke si rahisi, si rahisi, wala presha si rahisi kuathirika.
Eh. Si rahisi, sukari haimwadhiri. Mm. Si kama mwanaume.
Mwanaume inamwathiri sana kwa sababu ya pia zile dawa anazomeza zinawaathiri sana katika their sexual capability.
Mhm. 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 Mhm.
So unapaswa kama a couple, wakati mmoja kidogo amepata hilo tatizo, muweze kwenda kwa zahanati ama hospitali, muweze kuongeleshwa na daktari, kwa sababu kama ni mbaya sana, kuna madawa huyu mwanamume anaweza pewa kumsaidia asiwe completely useless.
Mhm. Mhm.
I'm sorry to say it that way, lakini nadhani mnanielewa.
Mhm. Mm, mm, mm.
Yani iweze kumsaidia, aweze kufikisha na aweze kujimudu maisha yake na aweze kuweka ndoa yake iwe sawa, kwa sababu kusema kweli, ndoa bila ngono hakuna kitu.
Mm. Kujimudu, aweze kujimudu kwa maisha yake. Mhm. Mhm.
Ngono ni njia moja ya couples kubond, na inapokatika kidogo kunakuwa na shida pale ndani, kunakuwa na shida.
Mhm. Mhm.
So mnapaswa kuelewana. Kama ni mwanamke amekuwa mgonjwa, labda amepata kana na kansa ama ugonjwa wote hatari ambapo inamfanya hawezi kutimiza majukumu yake kama mwanamke pale, huyu mwanamume na huyu mwanamke wanapaswa kukalishwa chini na waelezwe, waweze kuelewana ili mwenzako aweze kukuelewa.
Mm. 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 Mhm.
Lakini kule kunyamaza na kila mtu kuassume everything is okay, no, it's not right.
Everything is okay. Mm. Mhm. Mhm.
Yes.
Naam, nyinyi mumefundishana, mumeingia kwa kitanda, mumemaliza. Sasa tumemaliza. Unafaa uambiwe nini kama mama? Na mimi unafaa kuniambia nini kama mwanaume? Tumemaliza kitendo, tumefurahia, tuambiane nini sasa hapo? Mchezo umeisha.
Baada ya kitendo si ati mnatoroka mbio mnaenda.
Mm. Mnachomoka kila mtu.
Hapana, inapaswa muulizane kama mmefikishana.
Mm.
Have I satisfied you?
Mhm.
Have I satisfied you? Are you satisfied with me?
Mhm. Mhm.
Kama bado mnaanza tena.
Mnaanza na mjamaa pengine amefika amemaliza.
Yes. Na unapaswa uelewe mwenzako kama kweli amefurahia kile kitendo. Ile mambo ya kuassume kwamba ni mke wangu anapaswa kunipa na ni sawa vile nitakavyompa, hapana, si sawa. Mnafaa muulizane, je, Pale kitandani mwenzangu huwa nakuridhisha?
Mhm.
Na kama sikuridhishi, unadhani tunaweza fanya nini tuweze kufanya hiki kitendo kwa uzuri zaidi?
Ungetaka tufanye vizuri. Mhm.
Ndio.
Mm.
The couples are supposed to come open to each other and talk about sex, of which most couples are not.
Mhm. Mhm.
Mmekaa mnaona mmekaa miaka 10 basi mshazoeana. Hakuna mazoea.
Mhm.
Every day is a new day. Every day you're loving each other more and more.
Mhm.
So you're supposed to discuss about it.
Mhm. Kuna wanaume wengine tukimaliza watasema mke wangu hajui na hataki kusoma hayo mambo, na mwingine atasema mume wangu hajui na hataki nimfundishe. Watu kama wale tutawafanya nini? Watafanya nini? Wako na misimamo kwamba
Watu kama wale mimi ninge advise watafute marriage counselor, waambiwe.
waambiwe.
Na kwa wale ambao hawawezi afford marriage counselor, they can talk to senior married couples, watu wenye wameheshimika katika maisha ya ndoa, waweze kuwapatia mawaidha kuhusu hayo mambo.
Mm. Mhm. Naam, tumalize na hili kwamba bwana walioana ukiwa mkonde, we mama, ama tulioana nikiwa mkonde, nimenona na mwingine amenona ama amekuwa mkonde. Hizo situations pia zimechange. Eh? Mpaka unakuta kama ni kufanya mambo yetu haiwezekani.
Ah, kunona kupo.
Eh? Na kwembamba kupo.
Ah, sasa si umenilisha vizuri mme wangu.
Eh, eh.
Sasa I am your pride.
Wengine wanasema siku
Hata ninapotembea pale nje wanajua huu ni mke wa fulani, ametunzwa vizuri, ameleta mwili, anameremeta.
eh, mm, yeah, yeah, kabisa wanameremeta eh, eh.
Unavyoniona mimi mwenyewe nameremeta, si ndio? Yeah, na sikuwa hivi. Definitely nilipokuwa msichana nilikuwa mwili mdogo, sikuwa na tumbo, lakini kwa sababu ya uzazi na pia hormonal changes in the body, unapata mwanamke mwili unabadilika.
Mm, mm. Uzazi mhm,
Sasa inakuwa vipi?
mhm.
Inapaswa wewe mwanamke kama mwanamke kuelewa mwili wako, na yule mwanamume pia umempikia, amemea kitambi bwana munafaa mkae muelewane jinsi mtakavyokuwa mnafanya hiki kitendo at a comfortable state, si kuumizana.
Hiki kitendo, yes. Mm-mm. Siku
Ukiona kama mwenzako ana tumbo kubwa na hawezi kuja juu yako, wewe mbona usigeuze?
mhm. Unabadilisha.
Wewe ujigeuze, mpatie style tofauti, iwe rahisi kwake kukuingia.
Mm. Mhm. Mhm.
Ama wewe mwenyewe kuja juu. Unaona? Ndio nilivyosema mwanzoni, style ni tofauti.
Mhm. Mhm.
Unaangalia mwenzako na unaangalia capabilities zake.
Ehe.
Kama anaweza kuja juu sawa, kama hawezi wewe panda juu.
Akae aende upande mwingine.
Akae, wewe panda juu.
Mm.
Jipatie.
Mm. Bora uridhishe mwili wako na yeye aridhike.
Na yeye pia aridhike, aone kwamba ijapokuwa nina kitambi lakini bado mke wangu ananithamini na ananifurahia kama mume wake.
Oh. Mhm. Mm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Watu huenda wakibadilika, hatuwezi kuwa wadogo kila siku, na labda maisha yanabadilika, na pia tunavyozidi kuzeeka itafika mahali pia mimi nikwambie, ai baba, kidogo mpaka tuna wajukuu kidogo tunapunguza, hata sisi wenyewe tunaenda tukichoka.
Mhm. Maisha inabadilika kulingana na miaka. Mm. Vile tumezaa hivi, mwili wangu uko hivi, tunapunguza. Ehe.
Sasa inapaswa watu kuelewana.
Okay, asanti kwa mengi ambayo tunazungumza, na nafikiri wewe mama, wewe mzee ambaye uko pale nje unajionea kwamba ni wewe mwenyewe ucheze mchezo wako vizuri, fundisha mtu wako, elewaneni, kwa sababu si kitendo cha upande mmoja.
Naam.
It's not a one-sided thing, eh?
No.
Lazima ucheze na yeye acheze, mwingie uwanjani, mcheze pamoja, kufunga na mbao, muelewane.
Kabisa. Kabisa.
Sawa?
Ndivyo kabisa.